Naitwa Mchungaji Ussy Charugamba na vile vile ni wakili wa kujitegemea wa Mahakama Kuu. Kwa hiyo vile vile nitaenda kuongelea somo linahusu jinsi ya kuwashinda freemason, illuminati, waganga wa kienyeji na wachawi. Kwanza kabisa napenda nisome, kabla sijasema chochote, napenda nisome Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14. Biblia inasema, si ajabu maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hivyo vitu tunavyoviongelea ni katika ulimwengu wa roho, kwa vipo katika hali ya kimwili, na hizi zinavyofanyika, hizi institution, hizi taasisi zinazofanyika zinakuja kama watu wazuri, lakini kinyume chake au kwenye giza yake utagundua kwamba sio wazuri. Kwa hiyo hawaji kama malaika. Nilisoma mshuhuda wa Mama Mkombozi, una trend sana kwenye mtandao, akasema yeye alienda kumtafuta Mungu, akaenda akajikuta ameshaingia kwenye hizi institution. Kwa hiyo hawaji wakakwambia kwamba sisi ni mashetani kabisa kabisa, sisi ni waharibifu, sisi tunatoa kafara. Hawezi wakaja hivyo, wanakuja kama malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaongelea jinsi gani utajifunza hivyo. Na nikimkoti Mama Mkombozi anasema yeye aliokoka katika zahama hiyo ya kujiunga na freemason kwa sababu alitumia maji na mafuta. Inasikitisha sana. Maji na mafuta hawezi kukusaidia kuwashinda freemason. Ule ulikuwa ni uongo wa shetani. Tapenda niongelee vizuri jinsi gani unaweza kuwashinda, na kama uko kule utafanyaje ili uweze kutoka, kwa kuzifuata hizi kanuni ambazo tutakwenda kuziongelea hapa. Tuangalie kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka Waefeso 6:10 mpaka 14. Waefeso 6:10 mpaka kwenye 14 pale. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Falme, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili, juu ya jeshi wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa kuna kitu kinaitwa hivi vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Na kuingia katika ulimwengu wa roho lazima utumie mwanadamu. Kwa kuna giza na nuru. Na giza inatumika kwa sababu watu wamemruhusu shetani kutumia maisha yao. Shetani anaingia ndani yao na kubadilisha maisha yao na kuwa maisha ya giza. Na kwa Mungu anaingia Roho Mtakatifu na kufanya kukubadilisha na kupigana vita ya nuru. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho. Kwa usipojua ulimwengu wa roho utapata shida sana. Hivi vitu havionekani, hauwezi kuviona. Huwezi kumwangalia bila ufahamu wa kiroho kumjua huyu ni shetani au sio shetani. Inatakiwa uingie katika ulimwengu wa roho. Kwa hizi ni silaha za kuweza kushinda. Ndio maana anasema lazima tuwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Anasema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa hii inapatikana kwa maarifa. Usipopata maarifa utapotea. Kwa mfano Mama Mkombozi anasema damu, anasema maji na mafuta ndio yanamkomboa. Hiyo ni sio ukweli kabisa. Ukisoma Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hawezi kuokoka kwa nguvu za giza kwa kupitia damu, kwa kupitia mafuta na maji. Hiyo ni uongo mkubwa kabisa ambao ni upotoshaji. Tunamshindaje shetani? Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili na juu ya majeshi wabaya katika ulimwengu wa roho. Majeshi ya falme na mamlaka. Shetani ana mamlaka na falme. Kuna nguvu za giza, kuna majini, kuna mapepo, kuna wachawi, kuna waganga. Hawa wote ni grupu moja ambazo katika nguvu za giza na Freemason na Illuminati.
Kwa ni sehemu mojawapo ya nguvu za giza. Lakini watu wanajichanganya, wadhani wakienda kule watapata utajiri. Mbona hata kwa Mungu kuna utajiri? Hata kwa Mungu kuna utajiri. Swala la tulia, kaa na Mungu wako na Mungu atakupa utajiri. Usitafute utajiri wa haraka haraka. Kwa hiyo kuna silaha za kutumia. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku ya uovu, na mkisha kutimiza yote kusimama. Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli kiunoni. Silaha ya kwanza ni kweli. Lazima uwe mkweli. Unapokuwa muongo na kufanya ulaghai, na maana pale nguvu lazima zitakupiga. Nguvu za shetani zitakupiga. Alafu kitu kingine, kuvaa diria haki kifuani. Lazima utende haki. Inalinda maeneo ya moyoni. Lazima uvae diria haki. Lazima mtu mwenye haki. Kama vile Yesu alivyokuwa mwenye haki akaweza kumdhalilisha shetani na kumvua funguo za mauti na kuzimu. Inaonyesha kwamba Yesu hakuwahi kutenda dhambi, na kwa sababu hiyo alikuwa na nguvu za kiroho katika kupambana na shetani. Kitu kingine anasema na kama viatu vifunguavyo miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani. Kitu kingine, hubiri injili. Baada ya kuokoka, na hiyo ni silaha. Ukishaokoka hubiri injili. Yeye inakulinda unapohubiri injili, unalindwa na mashambulizi ya shetani. Ingine anasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kingine ni imani. Imani ni ya muhimu, tunasema zaidi ya yote. Above all, take the shield of faith. Bila imani lazima shetani atakupiga. Unapokuwa na mashaka off, lazima shetani akupige. Lazima uwe na imani thabiti katika neno la Mungu. Na imani ni chanzo chake ni nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lazima uwe na imani ili kupambana na shetani. Kitu kingine tena, ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wale ambao ni neno la Mungu. Kisilaha nyingine ni chepeo ya wokovu. Lazima uokoke. Lazima uzaliwe mara pili. Usipozaliwa mara pili unakuwa katika vifungo vya shetani. Lakini unapozaliwa mara ya pili, unapookoka, unahamishwa kutoka, kusoma Kolosai 1:15 sema tulihamishwa kutoka katika nguvu za giza tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo lazima uzaliwe mara ya pili, hiyo ni silaha. Kama hujazaliwa, ukisoma Mkombozi hajazaliwa mara ya pili, hajampokea Yesu, hawezi kuwa na ushindi dhidi ya Freemason. Watakupiga tu. Na nje ya Ukristo ni uongo. Hakuna sehemu nyingine ya kupata wokovu. Ukisoma kwenye Biblia Matendo 4:12, Biblia inasema hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina walopewa damu lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Hakuna wokovu nje ya jina la Yesu. Kwa kuokoka si maji, si mafuta, ni uongo mkubwa kabisa. Wokovu unapatikana kwa Kristo. Lazima uzaliwe mara ya pili. Hata kama unatoka kwenye hivyo vyama au kwa hao watu, hata kama wewe unahusika, lazima uzaliwe mara ya pili. Hiyo ni silaha kubwa sana ya mashambulizi dhidi ya shetani. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho na neno la Mungu. Silaha nyingine ni neno la Mungu. Neno la Mungu lazima liingie ndani yako. Unapolitamka lile neno la Mungu linaleta mashambulizi dhidi ya shetani. Kama huna neno utapata shida. Ndio maana Yesu akasema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo ndani mtatendewa. Lazima neno la Mungu liwe ndani yako. Bila neno utapata shida. Utaenda kwa kubahatisha, utapata misukosuko mingi. Lazima ukae usome neno, ujifunze kanisani, upate neno, ulielewe, ulitafakari kama inavyosema Yoshua 1:8, litafakari neno la Mungu mpaka liumbike ndani yako, uone picha na mambo yatabadilika. Hiyo ni silaha nyingine. Kitu kingine anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Kitu kingine ni maombi. Maombi ni silaha. Ukisoma pale Yakobo 5 anasema kuomba kwake mwenye haki kunaleta nguvu nyingi ya kutatua matatizo yote. Kwa hiyo unapoomba katika Roho, tena anasema omba katika Roho. Unapoomba kwa kunena kwa lugha, unaongea na Mungu na kubadilisha mazingira yako. Speak in tongues, speak in tongues. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama hujapokea Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu. Hizo ndio siasa. Saa nyingine lazima ujae Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo 1:8.
Matendo 1:8. Biblia inasemaje? Matendo 1:8. Matendo 1:8. Biblia inasemaje? Matendo 1:8 nasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria hata mwisho wa nchi. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema not by might, not by power, but by my spirit. Si kwa uweza, si kwa nguvu, bali kwa Roho wangu Mtakatifu. Ukristo, ushindi pasipo Roho Mtakatifu ni changamoto. Huwezi ukashinda pasipo Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu. Na mambo yanayokabili watu wengi, imesema mkombozi pale alikuwa ana samasoti magari, anaangusha magari, lakini watu walikuwa wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Kama una nguvu za Roho Mtakatifu, shetani hawezi kukukamata. Hawezi kukukamata, hawezi kukusumbua. Kwa sababu ule ni uwezo wa Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi hai, ana utashi na maamuzi. Kwa hiyo unapofanya fellowship, unapofanya uhusiano na Roho Mtakatifu, anakuwezesha kushinda changamoto zote. Kwa mfano, nilikuwa mimi ni wakili, kuna kesi moja ilitokea, mtu kaomba ruhusa kwenda kusoma, kakubaliwa, baadaye mwajiri akamfukuza kazi, anasema ametoroka kazini. Kaenda kutuma mtumishi wa umma kapigwa chini, kaenda kwa rais kapigwa chini. Kajitahidi kufanya judicial review, imeshindikana. Kwa nini? Vita vinaanza ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo usipofanya kitu katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili unakusumbua. Kwa hizo ni silaha ambazo nimezisema. Kwa hiyo cha msingi hapo ni kujua kwamba kuwe na maombi, na maombi tu sio kuomba katika roho. Kuwe na muda wa kufunga na kuomba. Ukisoma Isaya 58 anasema kuna nguvu katika kuomba, kufunga na kuomba. Kuwa mfungaji na kuomba. Funga na kuomba several time. Mwezi 40 ngapi? 30, 21. Ukisoma kwenye Biblia, kwa kumalizia na nimalizia kwa kusema hivi. Ukisoma kwenye Biblia ya Luka 10:19, Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Tuna mamlaka katika jina la Yesu. Ukisoma Wafilipi 2:9-11, Biblia inasema na Mungu naye alimwazimisha mno Yesu Kristo, akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana katika utukufu wa Kristo. Kwa hiyo tuna mamlaka ya kuharibu kazi za Ibilisi kwa kutumia jina la Yesu na damu ya Yesu. Jina la Yesu na damu ya Yesu. Kama wana wa Israeli walivyokoka katika ile nchi ya Misri, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunaweza tukajaribu nguvu za giza. Tunapomwagia damu ya Yesu katika mazingira yale, mazingira yanabadilika. Kwa hiyo usiwe mtumwa katika sehemu yote. Tumia damu ya Yesu na jina la Yesu. Hiyo ni vitu vya silaha kali sana za maangamizi dhidi ya shetani. Haya mazingira ya Freemason, Illuminati, waganga wa kienyeji na wachawi hawawezi wakakusumbua. Lakini kumbuka, lazima ujilinde, usiwe mwilini, lazima uwe wa rohoni. Usiwe mwilini, uwe wa rohoni. Uliweke neno la Mungu ndani yako. Kwa sababu shetani anachoangalia, anaangalia dhambi, chuki, kinyongo na mashaka. Usiwe na mashaka, usiwe na kinyongo, usilipe baya kwa baya. Kama una dhambi, tubu dhambi zako. Kama ulijiunga na hivyo vyama, tubu hiyo dhambi na ugeuke na uone, uokoke, uzaliwe mara ya pili na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo kama hujaokoka, naomba uokoke. Kama una matatizo, tuwasiliane ili tuweze kukusaidia. Namba zangu ni kodi hizi zifuatazo: 0715 70 84 05 au 0787 70 84 05. Asanteni sana kwa kunisikiliza.